It's DJ L.
Tumejam usijifanye uja notice.
Wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Well, today we don't have business news for sure. We now want to take a look at crazy things that journalists get caught up in behind the cameras, the things that you rarely get to see.
Hiyo ni shati yangu umepiga plaster. Hiyo unajua ni design na mtu wangu. Eh? Gikomba imechomeka wewe. Unadhani tunaenda kununua wapi tena? Boss, hizo shots ziwe classic. Ama naweza fanya, naweza leta noma sana.
Kidero becomes the first governor to record a statement with the detectives at the Anti-Corruption Commission over. He is among 12 governors facing corruption charges. However, all governors are sitting.
Mara ya kwanza muungano wa jamii za Burji, Garba, Rendile na Gari. Take two. Gabra. Gabra, not Garba. Huyu Nyongesa ametoka kweli Bungoma. It's Garba. Gabra, not Garbra. Nyongesa ametoka mbali. Bunyore is far.
And there's plenty more to come.
Walanguzi wa sukari halamu. Guy, hiyo ni kuponyoa halamu. Hata hiyo kitu ilikuwa imehanga utoki. Teris leo alichekelea halamu, si haramu.
Wow. What sound bites?
Miss Producer, do I say that? Do I say that? Do I say that?
One last time.
Okay, so do I say that? Do I say that? Do I say that?
Does that make sense to you?
Asusue, asusue, asusu.
Well, perhaps it's a simple fact of nature that the green, sorry, the green always look, sorry. What exactly will happen to the eligible bachelors who seem to be, sorry, I feel like hizo mabasi vile zinakuja.
There is a famous quote that says leadership is a position. Take.
And welcome back to Jeff Koinange Live, where we're in. You're still interviewing. The shows that inspired you the most.
The prison services in the country is determined to see that those incarcerated in such institutions. Why you laugh?
Ngoja, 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 ngoja.
Democratic constitutional referendums and sectarian violence to... What is wrong with my English today?
Mbunge wa Nandi Hills Alfred Tikes.
Alfred Tek.
I'm not that bad in Swahili.
Uko fiti?
Wanariadha 24 watawakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya nyika ambayo yatafanyika tarehe 28 mwezi wa 3 nje.
First reported pills in comparison. Wey. We first reported about pills in comparison to the Barsaloi.
Kiongozi wa upinzani ambaye ni kinara wa CORD Raila Odinga ambaye alipata okay. Simu nipatie time hapa ni breathe. Mkae kando kidogo.
Hapa ni sehemu ya Marich Post Past.
Sorry?
Hapa niko katika eneo la Marich Post. Naam, hawa yamekuwa ni maoni mbalimbali ya watu ambao wamejihusisha kikamilifu katika kuchimba madini.
And that if something does not go your way or okay.
He was equally eyeing and admiring the president's secretary. That is the narrative of Kaigina napiga piga hapo maraundi. Wewe maliza utoke.
Hey, Sevia. Birthday ya supu.
Supu na sembe yo.
A great kickoff to this year's global
Mizigo hii baadhi yao ikifaa kwenda upande wa Nakuru, Narok na hata Kajiado. Lakini akiwa hata Kajiado, nikivuka upande wa Kenya basi nikiwa mlevi nitakamatwa na kutiwa mbaroni. Lakini hapa Uganda niko huru wakati wote ule kukunywa na kutembea nitakavyo.
Basi ni kitendo ambacho kinafanya Wakenya wengi kuvuka upande huu kupata kileo na kurejea tena nyumbani. Sasa ulikuwa unasemaje?
A press conference for Awiti Bolo to clear the air on the suffering of the people of Owino Uhuru. Owino Uhuru. Owino. Ta.
The Kenyans living in the diaspora is one that this community loads with them here with them of them. Them of them is one that this community loads with them. Hey. Hii them imeamuaje? Hey.
And make sure you don't make that mistake in the promo.
The country is still struggling. Struggling to do what?
Gwiji wako Aisa bana ni ya mvungu.
Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.
Ni sahani ama ni sahani? Sahani. Analeta na saa yake.
Sahani yake.
Ai. Ai. Sio sahani, mimi hujua ni sahani.
Masaa kutama.
Wololo. Wololo.
The government. Hold up. I'm sorry.
Takwimu zinaonyesha kuwa ndoa nyingi zimeendelea kusambaratika, hivyo basi kuweka watoto wa vileo
Wow.
Stano baba yao, baba yao. Eh? KTN mambo yote tunawacharaza kila siku usiku na mchana. Yeye
Would like to wish you all a safe, peaceful and happy new year 2016.
Lazima ukae relevant kidogo.
Oh, nimesahau good night. Nimesahau good night. Okay.
I'm okay with that one.
Jina langu ni Mohamed Ali.
Francis Ontomwa.
Abegina.
Remi Mwangi.
Sharon Momanyi.
Timothy Otieno.
Zinzi Kibik.
Patrick Amimo.
Robinson Okenye.
Trix Ingado.
Lynn Wachira.
Nicholas Wambua.
Francis Mtalaki.
Joy Doreen Bira.
2015 takes a break.
Bwawa la Kiambere linastahili kwa baraka kwa wenyeji wa
Sasa kuona hata wagojea akatoka bio. Akatoka bio.
I witness ni kama drama, ni kama video. I witness ni kama drama, ni kama
Into the height of the rush hour commute, and there's going to be lots more confusion until this whole thing is wrapped up.
Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Ũndire Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Stiff penalties await the suspect should they be found guilty, but that finding... Wait, what was it? But in that finding lies... Hey.
Walikuwa na furaha tele tele na namna walivyoeleza furaha yao na kumshukuru Mungu kwa safari yao, na hivi ndivyo baadhi
For determination by the 7-judge bench are key issues that will define the what?
With the ban on plastic bags taking, oh, is this plastic?
Oh my God. So
billions of taxpayers' money continue to be used by, not by, for.
Kizungu inachanganyika man.
Timu walikuwa na furaha riboribo na kumshukuru Mungu kwa safari iliyong'oa nanga miaka 4 iliyopita. Usikose kubonyeza kidude cha subscription. Nitarudia.
Long ago, a little known young man born and bred here in Mathare slums
Tech
became the
Okay.
Aye.
Ni maisha aliyoyaanza kutokana na
now demanding that the government intervenes and cha kuniangalia Chemtai.
Ufisadi na utumizi mbaya wa rasilimali. Ufisadi na utumizi mbaya wa rasilimali. Ufisadi na
Imeweka mikakati ya kutosha kupambana na janga la COVID-19 na ili wa wanafunzi.
Oh my God.
Battle lines have been drawn between the two levels of government over resource allocation, but they seem to agree that
Usikose kubonyeza kidude cha subscription. Nitarudia.
Kuhusu ripoti ya mwaka wa 2020 2017.
Ndiyo inakayo.
It is the little things that will do.
Hivi ndivyo baadhi kai.
And even for millions of other species, home hangs in the balance. Human actions are destroying habitats, decimating our entire ecosystem and disrupting the circle of life. And with the rise in drought cases, it is up to us to be guardians of our own natural world, save our wild species, and provide a home.
6, 7, 8. Hip, hip.
Simon?
Yes.
Do you speak French?
Yes, I do, but most of the time when I speak French, I remember the problem. For example, in Africa, you have animal, you have grass. In Paris, it's not like this. No lion in Paris, no leopard. It is clean, very good. But in Africa, you have rain. So much rain in Africa. It is not good. In Paris, not so much rain. But I pay a lot of money to relax. But the road in Tanzania, Serengeti, Ngorongoro, the road is so bumping. Do you have the minister for the road in Tanzania?
Mimi ni mbishi sana lakini Nairobi jamani wametuzidi mbali sana.
So wenzetu wale.
Nairobi jamani wametuzidi mbali sana.
So wenzetu wale.
Yani
Asaki unabisha. Msikilize Baba Levo vizuri.
kuifikia level ya Nairobi kwa Bongo hii Dar es Salaam kufikia level ya Nairobi tunahitaji miaka 25 mbele.
Kwa kitu gani hiyo?
Nitakwambia vizuri.
Naam.
Nitakwambia vizuri. Kwanza wao wana city center kama tulivyo nao sisi city center.
Hujatembea wewe Dar es Salaam.
Lakini hizo city center ni muonekano wa city center upo sehemu, yani kwa mfano Kimara. Ukienda Kimara panafanana na posta yetu.
Hiyo ndo Kimara yao.
Kimara yao.
Acha mambo yako bwana.
Ukienda sasa
Sasa unabisha nini? Umeshakwenda Nairobi?
Nimefika Nairobi mara tatu.
Na nikajifunza kwamba kuna flyover na bichi kidimbwi na vilima.
Kule kweli flyover Hiyo nakubali.
Subiri, au utakubali tu. Utakubali. Kuna flyover na vilima.
Baba Levo, naomba nikupe taarifa tena.
Ni kweli. Mimi
Tulia hapo.
Kuna flyover na vilima.
nakubaliana.
Weka nukta hapo.
Umetengeneza kilima.
Weka nukta hapo.
Subiri basi.
Uwezi.
Kuna flyover Nairobi. Umesikia kuna flyover inatoka Posta mpaka Tegeta. Barabara inatembea juu.
Kwa juu.
Kutokea Posta.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Alafu sifikiri kwa meti ni moja.
Mbona hataki kutulia?
Kuna nyingine inaanzia Ubungo unapotea nayo mpaka airport.
Juu kwa juu hiyo.
Hiyo ni Nairobi. Usifikie tu kwamba hapo tu lokoti umemaliza, ipo nyingine. Sasa hawa watu
Kwenye reli umeona mashine zile.
Hiyo flyover kuna barabara ya chini. Kwenye juu hiyo ya juu na ya chini ipo.
Unaulizia zimepishana kwanza flyover zenyewe.
Hazigongani ndio.
Zimepishana kama vile ile ya Ubungo.
Na ndivyo ramani yetu ya Ubungo ilikuwa vile.
Umeona ya Ubungo ilivyo? Sasa ile ramani ya Ubungo tumetengeneza bichi kidimbwi,
Ramani ya Ubungo ya kwanza kabisa ilikuwa vile,
Ikawa
ni kilima.
ilikuwa ni hapana.
Tumetengeneza kilima mdogo wangu.
Hapana.
Seki utanibishia mimi na kati mimi nimeenda nimeona.
Mwanzo ni mgumu. Jana kwa mara ya kwanza nakupa taarifa.
Baba Levo na Seki nani?
Barabara nakupa taarifa, mwacha atulie huyu, nampa taarifa. Nakupa taarifa jana kwa mara ya kwanza zimewaka taa za urembo za chini.
Tuko tunatengeneza vilima.
Nisikilize kwa makini na wewe. Taa za urembo, rudia neno gani? Za chini za daraja la Tanzanite.
Wapi?
Aliyepita posta usiku jana aniambie.
Jamani, kati ya Baba Levo na
Sawa.
Tanzania tuko
Seki.
Sasa tunazungumzia
vizuri. Kuna daraja la Nairobi. Kuna daraja Nairobi.
wewe.
Limepita kwenye maji Nairobi. Kuna daraja
Unajua Nairobi wewe?
Wewe umekanyaga Nairobi?
Hamna Nimeenda
Hajaenda Nairobi huyu.
Hajaenda huyu.
Nairobi.
Hajaenda.
Hajaenda. Seki hajaenda.
Unanibishia mimi na mimi ndio nimetoka juzi.
Nimeenda Nairobi. Nimeenda Nairobi, nimefanya programs mbalimbali.
Tumekwenda kule tumejifunza vitu.
Seki umeenda afu unabishana na Baba Levo.
Nimeenda Nairobi, nimetulia.
Ananibishia. Mimi nimeenda kule nimefanya utalii wa nje Nairobi kuzunguka kupata umbea.
Nimeenda Nairobi. Wewe umeenda, wanakuja hapa hawana Kariakoo. Iko wapi?
Nini?
Baba Levo.
Iko wapi Kariakoo?
Wana ma Westgate alishava mioga paka na madalali, unazungumzia nini?
Wana yamevamiwa. Tunayo Kariakoo na imeungua moto, tunajenga Kariakoo nyingine kubwa.
Bana, Adela kamata hili.
Seki unamchanganya Baba Levo
Sisi hatuna flyover, tuna madaraja.
Hawana. Haina shida yetu, haina shida.
Madaraja au tumetengeneza vilima fulani, tuna vilima.
Ndio flyover zetu. Ipo Kijaji pale, wapite pale.
Wapi? Kile ni kilima nawe.
Wakaone Kijaji.
ya Tazara.
Acha mambo yako.
Wewe unajua hivi ukienda kuona zile flyover zao utagundua tumetengeneza vilima.
Hawana daraja la Kigamboni la Mwalimu Nyerere. Wanalo.
Baba Levo. Seki umemchanganya Baba Levo mpaka anakuita mdogo.
Namchanganya. Ataniita majina yote, mimi ni kakake mkubwa. Yote ataniita.
Mimi nikwambia Adela, mimi
Hawana barabara sita kutoka nani?
yani wapi?
Kutoka Morocco mpaka Mwenge.
Wewe huyu anaongea vitu gani huyu?
Wewe.
Hawana.
Wewe unazungumzia Nairobi,
Umeenda Kenya ipi?
Hawana barabara kutoka
umeenda Nairobi gani huyu? Huyu ameenda Nairobi gani wewe?
Umeenda Kenya ipi?
Kimara, kutoka Kimara.
Huyu ameenda Nairobi gani?
Kutoka Kimara mpaka nani?
Ameenda Nairobi gani?
Umeenda Kenya ipi wewe?
Huyu ameenda Kenya gani?
Mpaka na Kibaha.
Ameenda, unajua mtu anaweza kwenda Kenya vijijini.
Hivi barabara Kimara Kibaha unaweza kuifananisha na
Hebu tuambie wenzetu wanaelekea wapi kisiasa?
Asante. Yeah. Ukijaribu kuangalia haya maandamano ambayo yanaendelea, kimsingi Charles, ukiangalia hata huoni kama kuna kiongozi wa kisiasa anayewaongoza hawa vijana.
Maandamano hayana kiongozi.
Hayana kiongozi.
Yeah, ni wenyewe kwa wenyewe.
Wanaita organic, yani wao wenyewe wamehamasishana kupitia mitandao ya kijamii, na hata umri wa hao wanaoandamana ni Gen Z wanaitwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vijana wadogo. Mimi binafsi inanipa tafsiri kwamba hilo ni taifa la watu ambao wanafahamu haki zao na wanaweza kuzipambania. Tunaweza tukatofautiana na njia ya kutafuta hizo haki, lakini angalau unaona ni watu ambao hawahitaji sana kusukumwa na mtu mwingine. Kenya ni nchi ambayo kwa wale ambao inawezekana wameishi hapo, ni nchi ambayo it's a tough, ni nchi ngumu kuishi kwa maana ya maisha, kupambana na maisha, tofauti na kidogo na sisi. Unajua sisi bado tuna huu mfumo Chazi wa ndugu, jamaa, shangazi, mjomba yuko pale.
Ujamaa mwingi sana.
Ndio nikaomba mfano hapa. Naishi kwa Nkoli.
Ndio.
Lakini ukiwa Nairobi, Nairobi ni ngumu. Yaani kama mambo yako haujayaweka vizuri
Ni survival for the fittest.
kabisa kabisa. Kwa hiyo hawa watu ukiwaongezea kodi, kwa mfano kama unajua hata tozo za miamala pia wameongeza, mojawapo ya mapendekezo asilimia 10 mpaka 20.
Yeah.
Ukiongeza kodi, wanawake wa Kenya katika, nafikiri katika Afrika Mashariki, katika wanawake wanaojitambua sana na wakati fulani wanasemwa ni ngumu kuishi nao, wanawake wa Kikenya wanapambana na vitu kama pad hizi za kina mama, sanitary pads, vitu kama diapers za watoto, zote hizo zimeongezwa kodi. Kwa hiyo wale wanawake mafeministi wa Kikenya nao pia wanaungana kupambana kusema kwamba kwa nini vitu kama hivi ambavyo ni muhimu kwa maisha ya mwanamke, maisha ya binti, mnaviongeza kodi. Vitu kama tiba za saratani. Kwa sababu ukiangalia Zembwela, moja ya tiba zenye gharama kubwa ni tiba za saratani. It's very expensive. Lakini wewe unaongeza kodi pia hapo, kitu ambacho tayari ni gharama, unaongeza gharama zingine kubwa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, kujibu swali lako sasa, Kenya ni taifa ambalo naliona likiwa na watu ambao wanajielewa sana, yani wanajua sana haki zao na wanaweza kuzipambania.
Niulize, eh? Sawa. That yoke. Break every yoke. Ui, Jesu mwega. Haya. Tanirudia tena. To teach you and break that that has bounded your destiny. Kuna line nimepoteza. Tanirudie. Ni? The appointment. The. Sawa. Pa, pa, pa. Pakada. Pakada. Pa, pa.
Haya, twende.
Kĩguoya kĩinũkĩire nyina.
Tukimuuliza maswali,
Ndirĩ nyama-inĩ na ndirĩ rũa-inĩ.
imagine, alituacha tuko tayari, akatuacha tumeboeka. Akiulizwa swali alikuwa anabaki.
I'll come to that one.
Kĩguoya kĩinũkĩire nyina.
Abu, ask me a question.
Mbona ya mwisho ilikuwa tu ile kidole uliweka kwa finance bill?
I'll come to that question. Somebody else. I'll answer all of them. Thank you. You said your name is? Thank you, thank you.
Jana our own Ndindi Nyoro, baada ya kumsukuma sana aongee, jana aliongea. Mount Kenya tulitoka kwa wingi. Kwa live yake tulikuwa over 35,000 people.
Wow.
Jamaa akatokelezea. Tukangoja aongee, tukangoja aongee, tukangoja. Kisha tukakaa, tukajiita kama mkutano, tukasema ni sawasawa na vile utaita msichana kwa nyumba ukiwa mwanaume. Msichana aje nyumbani kwako akiwa na matarajio ya kwamba atarudi nyumbani na mtoto.
Utamtumikia.
Sisi wa Kenya tulitokea tukiwa tayari kutumikiwa.
Utumishi kwa wote.
Tulikula maaphrodisiac. Tulikuwa tayari kuhudumiwa na one and only Ndindi. Lakini hatimaye hata hakutuambia kitu. Tunaomba hata heri angetudanganya.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah. A few moments later.
Happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. Know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid. Ooh.
Eagle One, hey. They not, they not, they not like, hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that ugly show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want and Drake, they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rap there for bitch and you Malibu mo. Ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas are getting a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, nigga, that straight, they posture. Got favors all up in Compton. Right, right, this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident, no hands on. Fuck around, get polished. Fuck on Wayne from why he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, that didn't deserve a meal. Nigga like some shit to sit you, nigga better not speak on some. And your homeboy needs subpoena. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on label spot. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I whip past them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5 plus 5. Keep it ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass in. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Ghetto ass up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in rain.
Wakenya. To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, Muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Ndio tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Ni sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi so milima tutakutana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! Is it crazy, no?
Itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.